Inakaa mtoto.
Karibu tena.
Msichana, takunyorosha.
Ninyoroshe kuja.
We. Mimi nashangaa mbona
Mbona usemi kitu msee?
Mbona ongei?
Mbona unanipiga kwanza?
Nimesema msichana unyamaze.
Ama kwa sababu wewe ni jeshi. Uende uko.
No, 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 no. No, tafadhali rudisha bunduki tafadhali.
Listen.
Ah,
Listen.
Rudisha bunduki.
please, please.
Rudisha please, Kate.
Usiniue.
Kate, Kate.
Listen.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment, and also remember to share. So, guys, mkiangalia hapa hivi niko na Nabii Daktari na niko na Kate hapa. So, najua wengi wenu mlikuwa mkiniambia like, "Levyne, what happened? Levyne, what happened? Mbona mleti daktari? Mbona mleti daktari?" So, si tu kwamba simleti daktari. Daktari alikuwa mbali, lakini kwa sasa ameweza kufika na daktari bado anaweza kusaidia akiwa mbali, lakini sasa nikaona cha muhimu ni afike hapa so that pia nyinyi mridhike, msinipige mawe sana, kwa sababu mimi hata mimi nikiona Kate akiumia hapa hivi sio furaha yangu nikiona Kate akiumia. So tuko hapa hivi na kitu kingine ningependa kuambia, kama unaweza kuwa uko interested in trading na umekuwa ukitaka kutrade but hujaipata time ya kupata kutrade, so kuna Toprex Trading. Ingia pale kwa the first comment nimekupinia link ya Toprex Trading, ingia pale uweze kusign in, subscribe huko utaweza kupata signals ambazo ziko accurate na kutrade, na kama haujui kutrade huko kuna mahali tu pa kutrade, unaingia tu naika bot inakutradia, unapata pesa yako na kila kitu inakuwa sawa, na signals ziko 99% correct. So ingia pale, waweza kuingia pale, join, subscribe na kila kitu iko fresh. Kate, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Niko fiti.
So last time tuliweza kufukuzwa, jambo ambalo liliniuma, tukatoka pale na nikakuahidi kwamba Kate utaweza kusaidika. Nikasema kwamba nakutafutia daktari na daktari ambaye niko naye hapa hivi.
Mm.
Kitu cha kwanza sio mganga, yeye ni nabii daktari na ni bishop.
Okay. Bishop.
Yes.
Okay.
So mimi sijakutafutia mganga, sijaenda kukutafutia Karomanzera nikakuletea hapa hivi.
Nilikuwa nashangaa.
And no, I can't do that.
Okay.
Mimi si deal na waganga, mimi na deal na pastor na ni bishop na ni nabii na ni daktari.
Mm.
Sawa?
Sawa.
So nimekuita hapa hivi so that tuweze kuongea na yeye, akupe mawaidha, akwambie vipi. Na kitu kingine, mimi singekuletea nabii daktari kama peke yako hujafanya nini, hujaniambia kwamba Levyne niletee nabii daktari. So nimefanya nini?
Eh,
Nimekuletea nabii daktari hapa hivi tuongee, aone shida yako iko wapi, mwanzo yako na uwezo wa kujua shida yako iko wapi, na tufanye nini uweze kusaidika. Kuna lipi la kusema?
nimefurahi. I hope all this itakuja to an end because nimeteseka. Nimeteseka ya kutosha, so I am hoping for the best. Yeah, so I want to see how this thing will go.
Daktari, mambo vipi?
Ndio. Nzuri.
The last time tulikuwa mimi na wewe hapa hivi ni karibu mwezi unaelekea kuisha, sio?
Ndio.
Unaendelea vipi?
Naendelea sawa.
Hata sisi tuko salama.
Ndio.
So nimekuita hapa hivi kwa huyu mwanadada hapa hivi, na ningependa kueleza nini kilifanyika na ili ujue utamsaidia vipi.
Ndio.
Na kabla tuanze, maybe unaweza mpa maarifa moja, umwambie kitu something ambavyo penye mambo yako yatakuwa.
Mimi kabla sijaongea mambo mengi, kila kitu lazima iwekwe kwa maombi ndio ifanyike sawa sawa vile inatakana.
Yes. Yes.
Sasa wacha tuombe. Hatuwezi kuanza tu kitu tu hivi hivi, wacha tuombe.
Yes. Aya.
Baba, ni katika jina la Yesu nashukuru, tunasema ni asanti. Hizi neno zote Baba, paka tuweke kwa mikono zako ndio ifanyike vile inatakana Baba. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu, naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Haya Kate, sasa uwanja ni wako.
Yeah.
Nataka mueleze daktari kwanza mwanzo. Mwanzo daktari amefika saa hii. Mimi nilimwambia kuna mwanadada ambaye nataka kuja kumsaidia hapa, ameteseka sana.
Mm. Yeah.
So wewe sasa utafanya nini? Utamuelezea kile kuanzia mwanzo hadi penye sasa tumefikia.
Daktari, habari yako?
Nzuri.
Naitwa Kate.
Ndio.
Mimi ni askari.
Ndio.
Nilikuwa Mandera for the past one year, sijakuwa kwangu. Nimekuwa Mandera. So wakati nilikuja abruptly, sikuambia bwana yangu ninakuja. So nilikuja na nikamletea pia gift ya gari kwa sababu alikuwa anafanya biashara. Anyway, that aside, nilikuja kwangu nikapata bwana yangu ako na sister yangu. Wanaishi kwa nyumba moja. Na hata si sister yangu peke yake, pamoja na wasichana wengine. Mambo ya familia kama ni sister yangu anachukua bwana yangu, hapo ndipo nilishangaa nitafanya nini, kwa sababu wakati niliita Levyne akuje, tukaenda huko, tukajaribu kuongelesha, kumbe bwana yangu amebadilisha makaratasi za nyumba yangu na shamba yangu, zote zinasoma yeye, si mimi.
Na sister yangu anajua hiyo story. So ndo maana tukaenda kutaka kujua, okay, hey, mambo mingi ilifanyika, but nilienda kwa nyumba nikawapata wote, but walitufukuza. So saizi sina nyumba yangu, sina bwana yangu, sina shamba yangu. Ndo maana nikaamua niambie Levyne vile naweza saidika, na akaniambia atakuita.
Yeah, so daktari, I think amekuelezea.
Ndio. Mm.
Kate alikuwa kazi Mandera, ni alikuwa anafanya kazi ya ni polisi pale.
Mm. Mm.
So akaamua kukuja kwa sababu anampenda mume wake, akaamua kununua gari alete am surprise.
Mm. Mm.
Yeye hata hakuwa anasema eti anakuja kumnini nini, hapana, eti kuja kumshuku sijui kunini, hapana. Alikuwa tu anataka mfanye nini? Kumsurprise. So kufika kwa nyumba tukapata kwamba kuna wanawake wengine walikuwa watatu wanne, wanne plus sister yake
Surprise. Wanne plus sister yangu.
Mm.
akaingilia hapo. So huyu mwanaume huyu amekuwa akitumia pesa ikijenga nyumba kila kitu. Huyo mwanaume kafika akageuza yale makaratasi akaweka kwa jina lake, akamgeuka huyu akamwambia, vipi, huyu hafai, atoke na aende.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
So tumekuwa tukipigana, tumekuwa tukipigana, na kitu ambacho kilikuwa kinauma zaidi ni kwamba ambaye alikuwa anamsababisha haya yote ni dadake
Mm.
Sister yangu.
ambaye anaitwa Lynn.
Mm.
Na Lynn ni sister yako wangapi kutoka nyuma? Labda unajua anaweza elezea fans. Mimi kuna vitu umeniambia zingine fans hawajui.
Oh, Lynn, Lynn, okay.
Mhm. Mhm.
Si sister yangu kamili.
Mhm.
Lynn ni adopted. Ni sister yangu lakini si biological.
Mhm.
Alikuwa adopted.
Mhm.
So tumekuwa pamoja.
Mhm.
Ndo maana like nimemhold close like my sister, but si sister yangu kamili.
Mhm. Mhm. So guys, I think umeweza kusikia. So ni kama basi Lynn sio dadake wa damu kabisa. But sasa mbona, okay, hata asipokuwa dadako wa damu, mbona afikia kufanyia mambo kama hayo?
Well,
Hmm?
wakati unajua, wakati tuliendelea kukaa, kulikuwa na matangazo zilifanyika kwa TV kuhusu watu walikuwa wanatafuta mtoto wao.
Mhm. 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 Mhm.
Apparently Lynn alipata wazazi wake.
Okay.
Kupata wazazi wake nimekuwa nikifikiria, and I think hiyo ndio reason ya yeye kuja kwa familia yangu. I think ako na
So huu unashuku inaweza kuwa ni grudge ambayo alikuwa nayo anakuja kuileta kwako sasa kuharibia ndoa yako ama vipi?
si hata si grudge, I think ni kutaka mali yangu.
Mhm. Mhm.
Yeah. I think ni jealousy ama something of the sort. Kwa sababu alipata familia yake na bado ako kwetu.
We? Mhm. Mhm.
Una get?
Mhm.
So kitu naona hapo, naona kama ni jealousy.
Mhm. Jealousy. We, so kama umeadopt, unajua mtu anakuwa kwa adopt, mtu anamadopting na nini? Na everything yake anajua kwamba huyu ni mtoto wangu. Lakini sasa ikifikia place anaanza kufanya fanya hivyo, eh? Sio vizuri. So daktari, mimi kitu ambacho ningetaka kufanya kwa sababu mimi kazi zote ambazo umefanya sio mtu mmoja umesaidia akapata mali yake, ni wengi sana.
Ndio. Mm. Mm.
Si ndio?
Ndio.
So mimi what I know ni kwamba Kate hapa pia hata kama itachukua muda upi.
Mm.
Wewe unajua kitu nakuaminianga ni kwamba kitu inaitwangwa nini, patience.
Yes.
Naipendanga sana kutoka kwako.
Mm.
Hata kama itachukua muda upi, mimi najua kwamba utaweza kumsaidia apate nini? Apate nyumba yake na kila kitu kirudi, si ndio?
Pate hizo mali yake. Mm.
Sasa mimi ningetaka uweze kujua because amesema nashuku labda ni kwa sababu ya kinyongo na mambo mengi anataka kuchukua nini yake. Wewe angalie mwanzo, uko na uwezo wa kujua kila kitu venye inaenda.
Mm. Mm. Yeah.
Ujue venye tujue ni nini shida ni gani, uweze kutuambia sababu inaweza kuwa ni gani.
Mm. Mm.
Mm.
Kitu mimi naweza sema ni ya kwamba Lynn alikuwa anatumika.
Mm.
Alikuwa na Lynn.
Nani?
Mm.
Anatumika.
Alikuwa anatumika tu.
Okay.
Ndio akuje akaharibu haribu, lakini sana sana ni ule ka sister yake mko naye twins.
Mm. Mm. Ala, uko na twin sister?
Twins.
Uko na twin sister?
Niko na twin. Na umejua, oh, yeah, unajua.
Ala.
Mm.
Niko na twin.
Yeah.
Ala, aha.
Anaitwa Banis.
Manias, Banis.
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 Okay, Banis akatumia Lynn.
Ndio.
For what reason? Mimi na Banis tuko hivi. Hakuna kitu tunafichananga.
Na wewe hujajuaga ule unakula naye, ule unalala naye, unajifunika naye ndiye anafanyaga mambo.
So kuna dadako ambayo ni twin wako.
Ama unaga habari? Sio ni twin.
Kila kitu ikifanyika sijawahi kosa kupigia Banis nimwambie. Hata jana, yani kila kitu nafanya
Sasa huyo ni dadako pia wa kuadoptiwa ni ama dadako damu?
Ama ndio
ni twin wangu biological.
Damu.
basi ndio huyo mnausausa wewe. Ndio huyo. Si mingine.
Eh? Aha.
Hiyo dada yako huyo tu.
Banis ako na nini against mimi?
Si alikuwa anataka your downfall. Downfall anyakue anyakue anyakue. Eh? Mali yenu iende.
Nimekwambia jealousy.
So umekuwa ukishare naye kila kitu.
Nikitoka nikienda police post, nikirudi, nikioga, nikikula, kila kitu, each of my days Banis anakuanga akijua. Naongeanga na Banis kuliko vile naongea na my parents.
We. So guys, hapa mambo sasa naona yanazidi kuchemka. So unasema kwamba mtu ambaye anafanya Kate hivi ni dadake.
Dada yake.
So huyu Lynn sio dadake damu.
Ah, sio dada yake damu. Huyo adopted sister.
Ni adopted sister. Sasa Lynn yeye alikuwa anatumwa akuje kuharibu ndoa ya huyu na dadake sasa.
Ya huyu, yes. Dada.
For what reason though?
Nikuulize, are you able to call Derek akuja hapa?
Sina simu, ndio nimerealize I don't have my phone here.
Haya. So then itabidi mimi nimpigie. Akuje hapa Derek. Hata kwanza Derek, it's better kwa hapa, daktari amekuja hapa.
Na Derek anajua.
Derek aongea hapa daktari.
Anajua.
Derek akuja hapa kwanza. Daktari ako hapa, nimuongeleshe. This is the warning. Unajua mostly kabla daktari afanye mambo yake, huwa tunaitanga mtu hapa anaongea na yeye.
Eh. Pole pole kama nasikia.
So namuita kama anasikia asikie. Kama hatasikia, adabu ambayo itafuata ni kali zaidi.
Kama sikii.
Adabu ambayo itafuata ni kali zaidi. Yeah? So daktari,
Yes.
hapa Mungu wangu. Guys, I think umeweza kusikia.
Daktari, uko sure kitu nasema?
Totally so 100%.
Sorry, sorry, sorry. Oh, yeah.
It's okay, you can doubt because it's unbelievable.
Yeah.
But daktari kila amekwambia ni ukweli. Daktari, ulikuwa umeambia daktari about Banis?
Hapana, hata wewe sikuwa nimekwambia.
Hata mimi ulikuwa umeniambia, si ndio? Hata sio na Lynn ni sahi ndio nimejua uliniambia kuna vitu mingi ambazo Lynn utakuja kuniambia, si ndio?
Eh,
Na umesema hapa.
eh.
Daktari alikuwa anajua Banis. Amesema ni twin. Daktari alikuwa anajua kama uko na twin. Au umeniambia mimi kama uko na twin. But yeye amesema kwamba ni twin wako.
Wake kabisa. Ijatoka kando. Ah, ah. Tumbo moja. Toka nitoke.
Sasa basi hapa kitu kiko tunaweza fanya cha muhimu hapa ni kwamba tuite Derek kwanza. Akubali turudishe mali yako hapa hivi. Tusikie atasema nini. Then Banis, if it's possible, pia kuja hapa. Sawa?
Oh.
Sawa? Guys, stay tuned at LevyneTV. Wacha tuite Derek hapa hivi. Ongea na daktari. Kama atakubali kurudisha mali sawa. Lakini tukiona tena ameanza kutupeleka hivi na hivi. Daktari, sio unajua mambo anafaa kufanya.
Ah, mimi najuanga.
Eh?
Akikataa eti atajionea.
Eh? Hakuna kubembeleza.
Ah, hakuna cha kubembeleza. Mimi hapana bembelezaga watu. Naongea naye pole pole. Ukitaka kuelewa sawa, kama huwezi kuelewa utaki, bas nakupatia ile inatosa na wewe.
Umesikia? Hakuna hapa kubembeleza mtu. Kwa sababu pia wewe umepitia ya kutosha.
Yes.
Sawa?
Sawa.
Umepitia ya kutosha. So kitu kiko hapo ni nini? Tunamuita hapa Derek. Aikataa kurudisha mali yako, daktari anajua cha kufanya.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
So guys, stay tuned, acha tuite Derek hapo hivi tujue vile kunaenda. So guys, stay tuned, remember to subscribe. Hapo chini achilia comment yako hapo hivyo. Ndio tujue.